Karibu tena mtazamaji, popote ulipo, angalia ni wakati mwingine mzuri ambao nimepata nafasi hii ili tena nije mbele yako. Popote ulipo, popote unaponisikiliza, popote unaponitazama, kwanza nikutakie wakati mwema. Leo ni siku nzuri, siku aliyoitenga Bwana ili tena tukutane, ili tuyanene maneno ya Mungu, kwa sababu Mungu anataka wale ambao wanamtafuta mchana na usiku. Na wewe ukiwa umechukua nafasi hii ili tumtafute Mungu kwa pamoja, Mungu kwanza akupe neema yake, Mungu akubariki, Mungu akujalie. Popote unaponisikiliza, popote unaponitazama, karibu katika mwendelezo huu wa haki za wana wa Mungu. Leo nikiwa nimekuja mbele yako, nimekuja na kipengele ndani ya hili fundisho ambalo tulilianza, ambalo tunaliendeleza kuhusu habari za haki za wana wa Mungu. Haki za wana wa Mungu ni zipi? Haki za wana wa Mungu ni pale ambapo unapokea kitu ambacho ni halali yako kuipokea kutoka kwa Mungu. Kile kitu ambacho Mungu alitaka mwanadamu akimiliki, hizo ndio zinaitwa haki za wana wa Mungu. Kile kitu ambacho hakileti makwazo kwa mwenzako, kile kitu ambacho kinampendeza Mungu ili wewe kukimiliki, hicho ndicho kinachoitwa haki za wana wa Mungu. Sasa leo nimekuja na somo hili kutoka katika hili somo la haki za wana wa Mungu, na kipengele ambacho nitakiongelea kwa siku hii ya leo, nataka niongelee kuhusu habari ya kupokea utakaso. Je, mwanadamu aweza akapokea utakaso vipi? Je, kupokea utakaso ni haki yetu? Je, Mungu alitaka mwanadamu apokee utakaso? Ama Mungu anasema nini kuhusu habari ya kujitakasa ama kupokea utakaso? Hii haki hii ndio nataka kuiongelea kwa muda huu mchache ambao uko mbele yetu. Sasa popote ulipo wewe nifuatilie ninapoanza mpaka nitakapomaliza. Najua ya kuwa moyo wako utabadilika, ufahamu wako utabadilika, utaanza kutazama mambo kwa mtazamo mwingine, wala hautakuwa kama ulivyokuwa. Amen. Kitabu cha Tesalonike wa kwanza 5:23. Kitabu cha Tesalonike wa kwanza 5:23 kinasema hivi. Watesalonike wa kwanza 5:23 kinasema hivi. Kinasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na mili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Andiko linasema Mungu mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu, nanyi roho zenu, nanyi mili yenu, muhifadhiwe muwe hai, muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio nimekuambia hii ni haki ya wana wa Mungu kupokea utakaso. Unaambiwa unaweza ukajaribu kwa juhudi zako mwenyewe ili kupokea utakaso usiweze, lakini Mungu akiwa pamoja nawe, unaambiwa hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Ndiposa sasa siku hii ya leo nimekuja mbele yako kwa ajili ya haki za wana wa Mungu. Nikiwa nimekuja mbele yako kwa ajili ya haki za wana wa Mungu, nimekuja ili niongee kuhusu habari ya kipengele cha utakaso, kwa sababu hii nayo ni haki ya wana wa Mungu. Sasa nikiwa nimekuja na kipengele hicho. Na hicho kipengele kinasema Mungu mwenyewe awatakase kabisa. Yaani unaposikia kutakaswa kabisa ni kutakaswa kweli kweli, kwa sababu Mungu ni mkamilifu, Mungu ni mtakatifu, na alitaka mwanadamu awe mtakatifu, alitaka mwanadamu awe mkamilifu. Sasa chochote ambacho chaweza kuja ndani ya maisha yako ili usiwe mtakatifu, ili usiwe mkamilifu, hicho ndicho kinachokutenganisha na Mungu wako. Hicho ndicho kinachokunyima haki hii ya kupokea utakaso. Lakini lengo la Mungu lilikuwa ni mwanadamu apokee utakaso. Sasa utakaso wenyewe unahusika katika sehemu tatu za mwanadamu: sehemu ya mwili, sehemu ya nafsi na sehemu ya roho. Wengi wanajitakasa mwili. Wengi wanajitakasa mwili, lakini nafsi na roho ni chafu. Wengine wanajitakasa roho, lakini mwili na nafsi ni chafu. Wengine wanajitakasa nafsi, lakini roho na mwili ni chafu. Lengo la Mungu ilikuwa ni sehemu hizo zote tatu zitakasike. Sasa nikiwa nimekuja mbele yako, nimekuja kwa ajili ya kukutangazia ya kwamba Kuna haki ya wana wa Mungu ambao inaitwa kupokea utakaso. Unaambiwa haki hii sio kwa nguvu zako wala kwa uwezo wako, bali ni kwa neema ya Mungu tu ikiwa pamoja nawe aweza akakutakasa. Lakini Mungu anapochukua hatua ya kukutakasa, na we pia uchukue hatua ya kubadilika. Usipochukua hiyo hatua ya kubadilika, hata ukaombewa mara 100, hata ukaombewa mara ngapi, bado utabaki tu wewe ni mchafu. Usipobadilisha ufahamu wako, usipobadilisha akili yako, usipobadilisha moyo wako, usipoangusha hizo ngome ambazo zinakaa ndani ya akili yako, ambazo zinafanya mwili wako hauwezi ukatakasika, ambazo zinafanya moyo wako hauwezi ukatakasika, ambazo zinafanya akili yako haiwezi ikatakasika, hakika nakuambia haki hii kuimiliki ni ngumu. Na itakuwa ni ngumu, utakuwa unaiona tu kwa wenzako wakiwa wameimiliki, lakini wewe kuimiliki hautaweza, kwa sababu mwanadamu lazima uwe na ufahamu ambao unaweza ukabadilika. Lazima uwe ni mtu ambaye unaweza ukafuatilia Mungu anataka nini. Lazima ujue ya kuwa Mungu alisema nini kuhusu habari ya utakaso. Utakapotambua hiyo, haki hii ni yako. Lakini usipotambua hilo, haki hii haikufai na haitakufaa kabisa. Na hata itakapofika hiyo siku ya mwisho, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba hakuna chochote kilicho najis kitakachoingia katika ufalme ule. Sasa wewe ukiwa utashindwa kujitakasa katika sehemu hizi tatu, basi ule ufalme si wako. Huo ufalme utakuwa ni wa wale ambao wameamua, kwa sababu ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wauteka. Sasa ikiwa wewe hutafuata juhudi zinazoandamana na neema ya Mungu iliyokuwa pamoja nawe, kwa sababu tunaposoma maandiko matakatifu, tunaposoma kitabu cha Tito 2 kubwa mstari mdogo wa 11 inasema hivi: kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Andiko linasema vizuri ya kwamba neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imekwisha funuliwa. Hii neema nayo yatukataza mabaya, yatukataza ili tuachane na tamaa za kidunia, ili tuachane na tamaa za ulimwengu, ili tuachane na anasa ya maisha haya, ili tuishi maisha ya kiasi, ili tuishi maisha ya haki, ili tuishi maisha ya utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Hiyo ndiyo kazi ya neema. Ndio nimekuambia neema ni mgao wa mwanadamu kutoka kwa Mungu, ambayo mwanadamu unaweza ukahangaika katika njia zote na usiweze, lakini neema ya Mungu ikiwa pamoja nawe unayaweza yote katika yeye akutiaye nguvu. Sasa ikiwa iko katika hali hiyo, kupitia hili andiko la Tito 2:11 tunajua ya kuwa neema ya Mungu ikiwa pamoja nawe, hakika utaishi maisha hayo ya utakatifu. Neema ya Mungu ikiwa pamoja nawe, hakika utajiepusha na haya mawaa ya dunia hii. Neema ya Mungu ikiwa pamoja nawe, hakuna kitu ambacho hutaweza kufanikisha. Neema ya Mungu ikiwa pamoja nawe, utaishi maisha ya raha ambayo Mungu alitaka mwanadamu aiishi. Sasa neema ya Mungu iwaokoaye wanadamu wote imefunuliwa, na naamini ya kuwa wewe pia ni mwanadamu, na hii neema imefunuliwa kwako, na hii neema ni neema ya utakaso. Lazima ikutakase, ikufundishe kukataa mabaya na kupenda mema. Pengine tunapoangalia kitabu kidogo cha Isaya hapa, Isaya 1 kubwa mstari mdogo wa 16, tuone naye inasemaje. Kitabu cha Isaya 1 kubwa ndogo 16 kinasema hivi: jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunze kutenda mema. Takeni hukumu na haki, wasaidieni wanaoonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Unapokuwa umeyafanya hayo yote, basi wewe utakuwa sasa umeanza ile process ya kujitakasa. Na nimekuambia neema ya Mungu inakusaidia ni kwa sababu wewe pia una moyo wa kutaka kubadilika. Ndio sababu nilikuwa nimesema hapo mwanzo, nasema tena, ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wauteka. Sasa maandiko yanaposema jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya, jifunze kutenda mema. Process ya kujitakasa kwanza ni kujifunza kwa ajili ya kuacha mabaya na namna ya kutenda mema. Sasa utakapo uko katika process hiyo, hakika nakuambia hii itakuwa ni haki yako na huu utakuwa ni mgao wako.
Na hivyo ndivyo Mungu alitaka mwanadamu aishi. Na wewe ikiwa utaenenda katika hali hiyo, basi utaishi sawasawa na jinsi vile Mungu alivyotaka. Pengine tuangalie andiko la mwisho hapa katika kipengele hiki. Andiko lenyewe ni Kumbukumbu, kitabu cha Walawi, samahani kidogo, kitabu cha Walawi 11 kubwa ndogo 44. Kitabu kinasema hivi, kitabu cha Walawi 11 kubwa ndogo 44 kinasema, Walawi 11 kubwa ndogo 44 inasema hivi: kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, jitakaseni nafsi zenu, basi iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala msijitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambaacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi, kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu. Basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Maandiko inasema ya kuwa tutakuwa watakatifu kwa kuwa Mungu naye pia ni mtakatifu. Sasa tutakapokuwa tumeenenda katika hali hiyo, tutakuwa tumetimiza yote ambayo Mungu alitaka mwanadamu atimize. Popote uliponisikiliza, nikushukuru kwa ajili ya wakati yako kunitazama, kunifuatilia katika channel hii. Mungu akubariki na neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Amen.